Uwanja wa mazoezi ndio utakaotupa majibu ya msingi kama ulivyotupa majibu ya leo. Tulitoka kufunga goli 5 tukaja tukafunga goli 2 na leo hatimaye leo katika kiwanja chetu cha nyumbani mchezo wetu wa kwanza tumepata alama moja. Kwa plani tuliyokuingia nayo na the way walivyoingia Kagera, tulivyowasoma, mimi naamini tulifanikiwa kwa kuwasoma Kagera kwa asilimia zote, lakini umakini kwa dakika chache ndio uliotugharimu. Na mchezo wa mpira unachezwa kwa umakini kwa dakika zote 90 kuanzia filimbi ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho. Sisi tulipoteza umakini katika sekunde chache za mwisho na mpira ni filimbi ya mwisho ndio inamaliza. Sisi tulipoteza umakini tukaadhibiwa. Tuwape hongera Kagera kwa kutokata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Namna ya kuiunga timu haiwezi kutengenezwa timu kwa siku moja siku mbili. Timu inaunganishwa taratibu kadiri mechi zinavyozidi kwenda, kwa sababu hii timu mpya imepanda ligi. Kwa hiyo kuunganishaji wake mpaka timu ikaje kuimarika, tupate kikosi cha kwanza sahihi kama ambavyo tunakitengeneza sasa. Na mimi nachukua time, lakini vinginevyo tunafanya vizuri na tuendelee kufanya vizuri zaidi. Waendelee kuwepo tena na tena, huu ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwepo Shinyanga na wao waendelee kutusupport. Ili leo tumeanza na pointi moja na hatimaye tutaendelea kupata pointi 3 katika michezo mingi ambayo tutacheza katika uwanja wa ccmkambarage.
Kikubwa tunashukuru kwa point moja ambayo tumeipata. Mchezo umekuwa mgumu, umeona kwanza ni kama dabi sasa. Yaani kwa kanda ya Ziwa ndio timu ambayo sasa ipo jirani na sisi. Na hawa kwenye maandalizi kuelekea kwenye ligi tulicheza nao kwenye friendly match. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba tulionana mbinu. Kwa hiyo tulitarajia mchezo mgumu, lakini yote ya yote tunashukuru tumepata goli la kusawazisha jioni. Ndio mpira ulivyo. So tunashukuru kwa point moja hii. Ligi ngumu kwa ujumla. Kwa hiyo mechi zote za kwa tafu, hazina nyumbani, hazina ugenini. Kwa hiyo tunajiandaa zaidi hapa kila kukicha. Sisi mechi yetu tunachukua kama finali kila mechi moja moja. Ndio maana tuna concentrate na mechi moja, ikiisha tunaangalia who next.